Habari za asubuhi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha Kumekucha Jumapili ya leo ya Novemba 21 mwaka 2021. Mimi naitwa Juliet Robert na tuanze basi katika kipindi hiki na udondozi wa magazeti kama ambavyo ilivyo kawaida. Nikianza na gazeti la Nipashe Jumapili ya leo. Ahueni makali mgao yanukia, ni kina cha maji chaongezeka Ruvu siku moja baada ya raia wa China kubambwa. RC atoa maagizo mazito. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Samia asema naona fahari, napata ari, ujasiri kuniunga mkono. Lakini vile vile kuna taarifa hoteli 4 za kitalii za teketea kwa moto. Ni habari zinazopatikana katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi lenyewe linaandika vigogo mizani wavutiwa kasi, Mbarawa atangaza kuwafumua, akerwa na malalamiko ya rushwa, aagiza TANROADS kuweka vivuko haraka barabara ya Kimara Kibaha. Rais Samia aweka wazi kinachompa nguvu kazini, lakini vile vile maumivu ya umeme maji yaanza kung'ata, hofu ya tanda kwa hospitali na masoko, hoteli zatoa angalizo. Mulamula asema hoja ya uraia pacha haijafika mwisho. Ni habari hizo zinazopatikana katika gazeti la Mwananchi siku hii ya leo. Upande wa gazeti la Mzalendo lenyewe linaandika uchaguzi 2022, Samia ataka wanawake CCM kukaa mguu sawa, aonya watakaokiuka taratibu na kanuni za uchaguzi za chama hatawavumilia kamwe. Habari ni katika ukurasa wa pili. Chongolo, wakulima puuzeni uzushi bei ya mbolea. Lakini vile vile Waziri Biteko waonya watakaotorosha madini, na Bashe diaspora wanadi fursa za kilimo za uchumi wa kilimo. Ni gazeti la Mzalendo. Habari Leo Jumapili hii linaandika Samia asema nitaongoza kwa kufuata katiba sheria, asema UWT imempa hamasa kwa kumpongeza. Majaliwa aongoza kumwaga Al-Nasr Kasum, amwagiwa sifa, ukurasa wa 3. Uboreshaji bandari da awamu ya pili waanza. Miaka 60 uhuru Tanzania kinara amani yafanikiwa kiuchumi, ni habari katika ukurasa wa 7. Lakini vile vile diplomasia ya uchumi yafungua sekta ya kilimo kimataifa, ni taarifa nyingine ambayo inapatikana katika gazeti la Habari Leo. Upande wa The Citizen lenyewe linaandika kuhusiana na mgao wa maji na ushauri ambao watu wametakiwa kutunza maji na kutumia maji kwa uangalifu. Ni taarifa pia ambayo ipo katika gazeti hili la The Citizen. Upande wa gazeti la Sunday News lenyewe linaandika kuhusiana na Rais Samia kupongeza watangulizi wake. Ni habari kubwa katika gazeti hili. Lakini vile vile miaka 60 ya uhuru Tanzania yajivunia katika kulinda amani, lakini vile vile utatuzi wa migogoro. Ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Sunday News. Nigeukie katika michezo. Magazeti haya yameandika nini siku ya leo upande wa michezo? Nianze na gazeti la Mwanasport. Linaandika Duma Mayele washtua Yanga, penati ya Ilulu, marefa waichambua. Maguri afunguka bao la Manula, lakini vile vile mibao ya Kagere ya mkolea Pablo amshtua nahodha Yanga, bado 12 tu aweke rekodi. Ni gazeti la Mwanasport ukurasa wake wa mbele michezo kitaifa, lakini ukurasa wa nyuma semeni tena Chelsea hawashikiki EPL kama linavyoonekana Mwanasport. Sport Extra, Chama akabidhiwa kwa Pablo, lakini vile vile matajiri wawafuata Feitoto Mukoko Yanga. Simba kujenga viwanja 5 vipya, Yanga yawaandalia Simba bao 4 na Mungo ya ikazi ya Yanga. Ni habari za michezo ukurasa wa mbele wa gazeti la Sport Extra, kijani na nyekundu ikiwa imetawala. Lakini ukurasa wa nyuma Chelsea yajipigia Leicester kiulaini. Arteta amfungukia Lacazette. Ni habari hizo, lakini LeBron arejea Lakers ikipigwa. Wakati katika pembeni kabisa ya gazeti hili la Sport Extra utapata basi ramani inaonyesha masafa ya Capital Radio. Popote pale ulipo, Capital Radio inasikika kupitia masafa ambayo yapo hapa kwenye hii ramani. Ukipata nakala basi ya gazeti hili usisahau kuangalia na hilo.
Tukiendelea katika gazeti lingine la Habari Leo, Yanga yang'ang'aniwa, Pablo asema mambo bado. Serikali yapongezwa mwenyeji soka la walemavu ni ukurasa wa 23, taarifa hiyo gazeti la Habari Leo. Mzalendo linaandika Namungo yaitibulia Yanga. Simba kufanya mkutano mzito leo, kocha Pablo Franco ataka hili. Ni habari katika ukurasa wa 23. Chelsea haikamatiki, kati Real Madrid sasa moto, ni habari katika ukurasa wa 22 gazeti hili la Mzalendo. Mwananchi linaandika Chirwa nusura tibue rekodi, Kagere yaisaka rekodi ya Tambwe ligi kuu. Ni habari hizo za watani wa jadi katika kurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Nipashe, Yanga chupu chupu yalazimisha sare dhidi ya Namungo huku Geita Gold ikipata ushindi. Simba yafunguka ilivyoimaliza Ruvu, na michezo kimataifa, City yajipanga kumsajili De Jong. Ni habari katika ukurasa wa 21 gazeti la Nipashe, mtazamaji, na ndivyo ambavyo nakamilisha basi kukudokezea tu yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti ya siku hii ya leo katika kipindi hiki cha Kumekucha ambacho kinakujia basi kwa ushirikiano na mafuta ya Konfi. Tunapata mapumziko mafupi kisha tutarejea hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi hiki cha Kumekucha mahojiano. Tafadhali usiondoke.